Naitwa Nicodemus Mkama, ni afisa mtendaji mkuu wa Mamlaka ya Masoko ya Mitaji na Dhamana Tanzania, kwa kifupi tunaita CMSA. Leo ilikuwa ni siku muhimu katika maendeleo na ustawi wa masoko ya mitaji, si hapa nchini tu bali katika ukanda wa Afrika Mashariki, kwani tulikuwa tunazindua mfuko wa uwekezaji wa pamoja ambao utakuwa unaendeshwa na kampuni ya Sanlam East Africa kwa kushirikiana na benki ya CRDB. Mfuko huu umepata idhini pamoja na leseni kutoka Mamlaka ya Masoko ya Mitaji na Dhamana ambao ndio wasimamizi wa sekta ya masoko ya mitaji hapa nchini. Tunawakaribisha Sanlam East Africa katika soko letu la Tanzania baada ya kuwa wameanzisha na kufanya shughuli zao katika nchi ya Kenya pamoja na Uganda. Kwa hiyo leo wamepata idhini na tumezindua rasmi uanzishwaji wa mfuko huu ambao utatoa fursa kwa wawekezaji mbalimbali ikiwa ni pamoja na wawekezaji mmoja mmoja, taasisi, wa vijana pamoja na wanawake kuwekeza katika mifuko ya uwekezaji wa pamoja. Mfuko huu vile vile unawezesha utekelezaji wa sera ya serikali ya uwezeshaji wananchi kiuchumi, kwani wawekezaji watakaowekeza katika mfuko huu watapata gawio na gawio hili litawawezesha wananchi kiuchumi. Lakini vile vile fedha zitakazopatikana zitawekezwa katika bidhaa mbalimbali katika masoko ya mitaji ikiwa ni pamoja na hatifungani za serikali pamoja na hatifungani ambazo zitatolewa na kampuni ambazo zimeorodheshwa katika soko la hisa la Dar es Salaam. Kwa hiyo kwa wananchi kushiriki katika mfuko huu utawezesha serikali kupata pesa ambazo iwapo zitawekezwa katika hatifungani za serikali zitatumika katika kutekeleza miradi mbalimbali ya maendeleo ya serikali. Kwa hiyo mfuko huu unasaidia utekelezaji wa mkakati wa serikali wa kuwa na vyanzo mbadala ambao zinasaidia sekta ya umma lakini vile vile sekta binafsi kuweza kupata vyanzo mbadala vya kuweza kutekeleza miradi mbalimbali ya maendeleo. Napenda kuuarifu umma wa Tanzania lakini vile vile katika ukanda wa Afrika Mashariki kwamba mfuko huu umekidhi vigezo vyote vya kisheria za kuuza bidhaa kwa umma na kuweza kupata fedha ambazo zitatumika kutekeleza miradi ya maendeleo. Kwa hiyo ninawakaribisha sana Sanlam East Africa katika soko la Tanzania. Mamlaka ya Masoko ya Mitaji na Dhamana itaendelea kutoa mazingira wezeshi ili kuhakikisha kwamba tunakuwa na bidhaa nyingi ambazo zinatoa fursa kwa wananchi wote wa kada tofauti, lakini vile vile kuiwezesha serikali, taasisi na kampuni mbalimbali kuweza kupata fedha katika kutekeleza miradi ya maendeleo. Kwa hiyo nawashukuru sana Jonathan Stichbal ambaye yeye ni afisa mtendaji mkuu kutoka Sanlam East Africa, lakini Bwana Julius Magabe ambaye yeye ni mwenyekiti wa bodi, lakini
Sababu ya fursa inayotoa, lakini kwa uendelevu wa sera yetu ya kufanya huduma za kifedha ziwe jumuishi, kama ambavyo ametoka kuongea hapa mkurugenzi mkuu wa CMSA kwamba sisi tupo Afrika Mashariki kwa miaka 25. Tupo Kenya, tumeingia Uganda, soko ambalo tulikuwa tunataka sana kuingia na kuanza kutoa huduma zetu ni Tanzania. Na tunaona kuna nafasi kubwa ya kufanya huduma za kifedha kuwa jumuishi kwa kuleta huduma zetu Tanzania. Na huduma zetu zitatolewa kwa taasisi, kwa watu binafsi, kwa vikundi na asasi nyingine za kijamii ambazo zina fedha zake ambazo zinataka kuwekeza. Lengo hasa ni kuleta mapinduzi katika uwekezaji, kwa sababu mara nyingi uwekezaji unaonekana kama ni jambo la taasisi kubwa tu ama watu wenye uwezo mkubwa.
Lakini huduma tunazozileta zitasaidia ama zitawezesha hata mtu mmoja mdogo mdogo kuweza kuwekeza hela yake ndogo na kupata faida ama gawio kutokana na uwekezaji huo. Na mifuko hii ambayo tumeanzisha itamwezesha mtu kuwekeza kuanzia shilingi 10,000 na mtu kuweza kupata riba ama gawio hata kwa siku moja kama akitaka. Kwa hiyo lengo hasa ndio hilo, lakini kikubwa ni kwamba soko la Tanzania kwanza linatoa fursa wezeshi kwa watu wenye huduma kama sisi kuweza kuwafikia wale wahitaji na walaji wa huduma hizi. Kwa hiyo faida ziko pande zote mbili, sisi kama watoa huduma, lakini vile vile kuwezesha Watanzania ambao wamekuwa na matamanio sana ya kuweza kuwekeza hela yao ndogo katika mahali ambako wanaweza kupata riba kama wale wakubwa wanavyopata. Hasa uwepo wetu sisi hapa utawezesha kila mtu, hata mtu mmoja mmoja mdogo kuweza naye kufaidi uwekezaji kama ambavyo wawekezaji wakubwa wanafaidi. Kwa hiyo tumefungua milango leo. Kinachoendelea kuanzia kesho sasa ni sisi kuwafikia wale walaji kwa kuelimisha juu ya huduma hizi kuwepo hapa nchini na wao wanaweza kufaidika namna gani. Kwa hiyo tuna mkakati kabambe ambao upo kuendeleza kufikisha huu ujumbe kwa wananchi.
Na mwingine mwenye swali?
Sisi huduma yetu ni ya kusimamia mitaji na fedha zenu. Kwa hiyo nature ya biashara yetu, mahitaji yetu ya mtaji ni yale ambayo yanahitajika na mdhibiti wa biashara hizi, lakini kazi yetu kubwa ni kuipokea hela yako ambayo unataka kuiwekeza na sisi kuisimamia, kukupa wewe riba, gawio ama faida ambayo ungeitaka na hela hiyo. Kwa hiyo ndio kazi yetu kubwa, yeah.
Kiwango kiasi gani cha yaani cha kuanza kuwekeza, mtu anaweza kuanza kuwekeza kwa shilingi ngapi na kiwango kikubwa ni kiasi gani?
Kiwango cha chini ni shilingi 10,000, lakini labda tu kuthibitishia umma juu ya uwezo wetu kwa sasa hivi mpaka tulipo hapa tunasimamia mitaji ya zaidi ya dola bilioni 3.7 kwa Afrika Mashariki yote. Yeah.
Swali la mwisho.
Sanlam Investments East Africa is the leading fund management company in East Africa. We've had a presence in East Africa for over 25 years, currently operating in Kenya and Uganda. We see the great potential that's there in Tanzania to extend our services to this market, and this sits very well with our intention to want to entrench financial inclusion in Tanzania. So that's really the intent of us entering the market. We want to revolutionize the asset management space in the country. And we thank the regulator for having offered us a working environment that allows us to be able to extend our services in this market. So we look forward to interacting with the market, but offering solutions that will allow every citizen in this country that needs to invest, even those who have got funds as low as 10,000, to still be able to invest that money and make a return out of that money. But our services will cut across individuals and institutional consumers, as well as community savings group that we know exist in Tanzania. Yeah.